Mwenyekiti wa watetezi, chama cha watetezi waandamizi wa mpira Tanzania. Tunapoona makosa yoyote yanaendelea, sisi kazi yetu ni moja.
Subiri kwanza Mandawa. Hicho chama kakianzisha nani?
Haiko chama kipo, huwezi ukijua. Na sisi ndo tumeandika pale kwa Mkapa. Kama unaona timu yako haina uwezo wa kufuzu robo fainali, hama.
Mwenyekiti wake ni nani?
Mimi ndo mwenyekiti, katibu wa Mediali, mimi ndo mwenyekiti chama cha utetezi wa mpira.
Katibu?
Tukiona mtu yoyote ananyanyasika ndani ya mpira, sisi tunasimama.
Tukio lenu la kwanza kubwa.
Tulisimama. Tukio la kwanza kesi ya Andabwile. Tumehakikisha mpaka alipwe, kalipwe hela yake. Tukasema family jazakallahu. Kwa hiyo tukio la kwanza kesi imeisha.
Chama kimeanzishwa mwaka gani?
Chama iko kipo muda mrefu, ila haiwezi kuona kazi yake ikifanya mpaka matukio tokeo.
Cha muda mrefu, lakini tukio ni la Andabwile la juzi.
Matukio yapo mengi. Yaani ili tukio la Andabwile tumelitolea sana macho kwa sababu tuliona huyu mtoto wanataka kuna vitu wamfanyie, ndio maana tuliingia deep kwa ajili ya kunini kuhakikisha alipwe stahiki zake. Karibu mambo yameisha. Sisi tena tukaandika pale uwanja wa Mkapa, kama unahisi huwezi kufuzu robo, hama.
Wewe umewaandikia wale walioondoka, maandikia
Sisi ndio tumeandika pale. Yanga hajahama hivi hivi. Sisi ndio tumeandika pale kwa Mkapa, kama unahisi huwezi kufuzu robo, usiutie aibu uwanja wa Benjamin William Mkapa, hama. Wamechukuana wote wasiokuwa na uwezo wamehama. Tumebakia making. Wataalamu wazee wa show tumebaki. Wazee wa kale ya hizi mambo, umeona leo. Wanalunya stupo tumependeza.
wazee wa kale hapo mambo tunatoka.
Hamasa. Tunatoka wewe tusitoke. Wewe una Morris, wewe ogopi? Una Morris. Una Soa namba 9. Una Mpanzu Gravity Person People Interaction Football.
Nani?
Hapo utaalamu unatumika hapo.
Umepigaje hapo?
Mpanzu Gravity Person People Effect Football.
Gravity tena.
Gravity person, unaelewa gravity? Gravity force.
Tuambie manake nini gravity?
Gravity ni ile force ya sumanku ile. Kwa hiyo Mpanzu anapocheza pasi zake zinakuwa zina sumanku. Wewe hujasoma mambo ya force mdogo wangu. Mambo ya elimu hayo. Wewe unaingia kwenye mifumo mdogo wangu, mambo ya elimu hayo.
Kumbe kitabu kipo Mandawa.
Ah, wewe mimi mtaalamu wewe unasemaje? Kwa hiyo tunapozungumza
Kwa Mpanzu ni mvutano ule.
no, yani unapoongelea Mpanzu gravity person people, yani ni mchezaji mwenye mvutano, anapocheza uwanjani unaona gravity yake inaonyesha. Umeelewa vizuri? Unapomwongelea Morris Blam anacheza digestion football, mpira mmeng'enyo.
Hatari.
Mchezaji yupo uwanjani hapa anakiwasha. Umeelewa? Sisi tumeamua msimu tukachukua ubingwa wa Afrika. Tunauchukuaje? Lazima uwe na wachezaji wenye uwezo, damu changa, wadogo, wenye ability. Umeelewa vizuri? Do you understand ability? Unajua au unajiangalia tu. Uwezo. Tunachukua wachezaji wenye uwezo, akuonyeshe kitu, akupe kitu unakiona. Sisi Simba tuna wachezaji design hiyo. Sisi tuna uwezo tukacheza tukaambia wapinzani, chagueni tuanze na safu gani ya ushambuliaji. Sisi hapa tunauliza wapinzani, chagueni tuanze na safu gani ya ushambuliaji. Chagua. Tunawapangia mtu pale, chagueni. Tukuanzie huku Mpanzu, tukuanzie huku Kibu, namba 10 Maema, kule mbele Selemani Mwalimu. Chagua. Haya, tukuanzie huku Soa, tukuanzie namba 9 Soa, huku pembeni acheze huku pembeni acheze nani huyu? Morris Ibrahimu, huku acheze Budo. Chagua namba 10 hawa. Chagua wewe, sio sisi.
Mandawa, kwani hao kwenye dabi ya ngao ya jamii hawakuwepo?
Sasa hiyo dabi, wewe unaanza kusema dabi tena. Dabi mechi za uchawi, wewe mechi za uchawi za kuleta mambo ya mpira.
Kwa mlilogwa.
Dabi uchawi, wewe usiongelee dabi kwenye mpira.
Kwa mlilogwa.
Wale tunapozungumza mpira usiongelee dabi, uchawi.
Kwa mlilogwa.
Magic football. This is dabi ni magic football, mechi za uchawi.
Kwa hiyo mnashiriki uchawi.
Sisi hatucheza mechi za uchawi, tuambie bwana. Sisi tunaongelea mpira wa science.
Lakini si mnashiriki.
Football is a, hey, listen to me. Football is a science and mathematical table. International football. Mpira wa kisasa umebadilika, ndugu wangu. Football imebadilika. Elimu sasa hivi mpira unasoma kwenye kitabu. Mimi nimeenda chuo cha mpira. Nimesomea mimi ukocha mpira, nimekaa na nimesomea ukocha mimi hapa.
Mandawa, ndo maana unataka kuzigusia jezi za wapinzani wenu.
Sasa Yanga jezi zao. Da.
Umeziona kwanza?
Ngoja nisikitike kidogo.
Ukimaliza utuelezee moja baada ya nyingine.
Alotengeneza jezi hii, shikamoo.
Kwa nini?
Jayrutty kasababisha wape pressure Yanga muda wote. Jayrutty kasababisha wape pressure Yanga muda wote mpaka Yanga wanatengeneza jezi za ovyo ovyo. Watutolee jezi za siku ya mita 400 20 kwa 20 ile ya njano ile. Ile box ile kama la kukinga mavu nini, ile jezi la hivi lile kama box. Maana jezi ya Yanga njano ukivaa kama box ile imekaa hivi unatembea. Watu wanakushangaa ule kavaa box nini, ile jezi la njano. Haya.
Jayrutty ikasababisha pagaisha watu watutolee matikiti. Ile jezi ya kijani. Je, ile ya kijani.
Matikiti tena
Jayrutty ikasababisha watutolee jezi buibui nyeusi. Jezi yenye buibui. Yote kwa nataka kushindana na material ya Jayrutty jezi hapa. Umeona mfano nirudi nyuma kidogo hapo nisimame. Umeona nikisimama.
wakuone
Umeona nikisimama. Unaniangalia unanionaje? Chuma imetulia hapo unasemaje? Umeme umetulia unasemaje?
Ila wenzenu.
Ah, hebu gani simeni angalia tena vizuri. Wewe umetulia. Yaani ukivaa jezi ya Simba unakuwa handsome boy.
Ah.
ukiwalisia ule sio handsome boy,
Ah, yaani ukivaa jezi ya Simba tu unakuwa handsome boy. Kama dada mzuri ukivaa jezi ya Simba unakuwa beauty. Vaa jezi la Yanga unazeeka, hata kama handsome boy unakuwa mzee. Muda huo unakuwa unazeeka una mvi. Yaani ukivaa jezi ya Yanga mtu unakuwa na mvi muda huo tayari ushazeeka.
Kwani nadhani Yanga wanakosea wapi? Kwa wewe mtazamo wako.
Ubunifu, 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 ubunifu. Jezi ya Simba inatengenezwa Ulaya.
Si ile ubunifu wa boksi.
Sikiliza.
Ubunifu ameweka nanili hapa.
Bwana. Jezi ya Simba inatengenezwa na Diadora Ulaya. Jezi ya Yanga zinatengenezwa Tandale kwa tumbo. Kuna utofauti mkubwa. Jezi za Simba zinatengenezwa na Diadora ndio maana zina skani Ulaya. Jezi za Yanga zinatengenezwa Tandale kwa tumbo, kwa Mtogole, maguniani. Two different, vitu viwili tofauti. Lazima mjue hivyo vitu. Jezi ya Simba inapanda ndege tatu inatua. Umeona? Inatua Ufaransa, inakuja inatua Uholanzi, inakuja inatua Tanzania. Jezi ya Simba. Jezi ya Yanga inapanda kokoteni. Kutoka pale nani kwa Mtogole kwenda Jangwani. Utapata wapi quality? Ndio maana ukivaa jezi ya Yanga unakuwa mzee.
lakini zinauzika zile, tunaona zile wamenunua mara mbili.
Wapi nani kanunua? Jezi moja, yani jezi moja kwa mbili, wanauza moja kwa mbili. Moja kwa mbili eti.